Haijakoma.
Na sasa wewe unasema unamaliza kazi na nilikwambia utoe hii takataka zilikuwa usanye yote utoe hapa.
Si ndio niambia nimalizie tu hapa niende.
Na Mlos.
Si ndio?
Na niliambia huyu kijana asanye hii takataka yote huku mbele. Unajua nilikuwa nataka niongeze ka room kengine kakuja hapa mbele. Niliona kuna nafasi.
Kumemea ni msituni.
Sasa huyu kijana anataka pesa na hajamaliza.
Sasa itabidi niongezee tu pesa. Kwa sababu tulikuwa tumeshapatania hapa tu. Sasa ukisema tena nifanye pale nitoe hata hizi vitu. Hapo itabidi niongeze pesa.
Nganono khuteza khochinga ngapi
500.
kijana?
Ha?
Wewe unaona pesa siku hizi hii Januari venye ni ngumu kupata wewe 500 saa hii.
Sasa mzee na kazi.
We fanya nitakuongezea Mlos 300 chola.
300 ziko sawa.
Sasa 300.
Oh,
Sasa nitakupata wapi morale ya kurudi kazi tena?
fanya tu wanakuletea kitu ya kunini. Ulimletea chai?
Bado sijakunywa hata chai. Ongea ukweli, ongea ukweli.
Nimeshaleta chai.
Na si tamo sio si na uva sie maliza tunatengene.
Nilishakupea chai.
Waleta chai hata sukari ilikuwa kidogo kwa chai.
Ni sawa, we fanya kazi tutatengeneza.
Sasa unaona Mr.
Naam.
Professor Coach Kundu ya.
Naam, naam. Coach Kundu. Naam, naam, naam.
Coach Kundu.
Ehe.
Shamba ndio hili na shamba lenye rutuba.
Hebu kwanza miguu ni mingapi?
Wewe ngoja.
Hebu hesabu kwanza, ehe.
Ngoja nikueleze.
Naam.
Hii shamba mimi nipimanga hii shamba. Kwanza wewe unaweza kuhesabia kwenye futi.
Ehe.
One.
Ehe.
Unaliona eh?
Aha.
Unaniona?
Naam, naam. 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 Naam.
Ndio hili.
Sasa unasema hili shamba ni lako, sio?
Langu mimi mwenyewe binafsi.
Hili shamba kila kitu kiko sawa, vistakabadhi vyote uko navyo.
Fresh. Fresh niko navyo.
Ehe. Ehe.
Sasa wewe ulikuwa unataka shamba kiasi gani?
Mimi nataka shamba nililokuambia. Usipende ukiniuliza uliza maswali. Mimi shamba sitaki ekari 6.
Wataka ekari 6?
Mimi nimekuambia mimi shamba nataka shamba eka 1 peke yake.
Ekari 1.
Nataka niweke mambo yangu, nifanye kila kitu.
Hii iko very fine. Unaona iko na rutuba pia, unaweza ukafanya ya improvement hapo, ujenge pale maploti.
Aha. Aha. Sasa hii sasa.
Ni kwa ajili tu sababu ya jua.
Shamba iko sawa.
Aha.
Unaona soil iko very fine. Soil very fine.
Hii shamba iko sawa sana.
This is farmyard manure, cow dung.
Iko sawa hii. Sasa tunaweza songa songa basi
Na
Shamba ninayo.
tuangalie. Naam.
haujamaliza.
Sasa
Unaona hiyo kinini pale
Aha.
shamba hii
ile kwa hiyo mawe.
Mawe gani tena mzee we pia?
Ile mawe ya mbele hiyo yenye iko na
Sasa hapo ndio itabidi niongeze pesa.
pesa gani tena?
Pesa hapa si shida. Naam, naam.
Nini tutatengeneza?
Mr. Professor.
Naam.
Tutatengeneza, haina shida, wewe fanya kazi. Pesa si shida.
Hana shida kama utaniongeza pesa mimi
Pesa
Shamba linaishia wapi?
sina shida yoyote.
haina shida.
Wapi?
si hapo mwisho bwana.
Shamba linaishia wapi kijana?
Hapo mbele.
Hapa. Na huyu mtu wa tumbo huyu na tai ni nani?
Wewe habari zenu vijana?
Usiniite kijana mimi. Unaniita kijana unanijua?
Mwenye mrie? Mnatafuta nini?
Wewe ni nani? Mimi nataka kununua hili shamba na nimekuwa na kijana. Kwani ameenda wapi kijana mwenyewe?
Tunanunua nini?
Nimekuwa na mwenye shamba hili, amenionyesha, amenihesabia futi kuanzia kule.
Ameenda wapi? Hebu acha nione kamwangalie.
Na vijana mgani?
Kwanza wewe ni nani hapa na hili tumbo? Wewe ni nani?
Mimi ni mwenye shamba.
Wewe ndio mwenye hili shamba?
Yes, mimi ni mwenye shamba.
Wewe hebu niangalie huyo kijana, sijua.
No, kujeni hapa.
Yaani mzee hao akina nani tena?
Wewe, nani amewaleta
Naam.
Hata vile
hapa?
Mimi naitwa Profesa Coach Kundu.
naongea kama mwenye Professor Coach Kundu.
Mimi Profesa Coach Kundu, yule mwenye hekari 200 ndo mimi.
Huyu wa hapa ni Sasa umekuja kutafuta nini hapa?
Mimi nilikuwa natafuta shamba na nimekutana na jamaa fulani kijana hivi barobaro. Akaniambia hili shamba ni lake. Hata amenihesabia miguu kuanzia pale. Unaona ile sehemu ile?
Ngoja kwanza.
Naam.
Anakuhesabia miguu. Alikuwa na karatasi za shamba.
Ameniambia shamba ni lake ili hata kila kitu ako nacho. Ndio mimi nilikuwa nakuja anionyeshe.
Nini kina
Sasa kufanya hivi aniambia mwisho wa shamba Nikakuona wewe na tumbo na shangaa na mtu umevaa kofia hata sijui ni kofia gani.
Na huyu anaweza kuwa ni huyu kijana. Huyu kijana
Kijana yako huyu tu. Huyu ni nani?
hii grupu anatembea nayo ndio imeanza kumfunza hii tabia. Mpaka anataka kuniibia shamba.
Ha. Huyu mjamaa atakuletea shida. Huyu mtoto wako atakuletea shida. Atakuletea shida. Umeona vile huyu mjamaa amekuja?
Kijana mwenyewe yuko wapi?
Sasa kijana nimekuwa na huyu kijana, wewe unamjua?
Sasa huyo anaweza kuwa ni kijana yangu.
Anaitwa nani?
Wafula.
Hey.
Yeye ndio umekuja na yeye tu.
Kuja hapa.
Isahul?
Yaani
Sina simu.
Hey.
Unaona nani eh?
umwana zinakukania nandi umwana ino mukania chikurupu nichakera nacho.
Wewe hebu mnazungumza nini? Hebu zungumzeni Kiswahili, wacha kuropoka ropoka maneno tu.
Huyu ni nani?
Mababa baba ndo nini sasa?
Huyu mjamaa atakuletea shida huyu mtoto wako huyu.
Huyu kijana, huyu mtoto anaona akileta shida.
Amefanya nini?
Analeta huyu kijana, huyu kijana mwenye ali. Unaona mwenye ako na shamba ya pale ng'ambo. Si ndio huyu mwenyewe. Sasa ameenda kumuita eti anauza hii shamba.
Mimi naitwa Professor Coach Kundo.
Umekuja kufanya nini hapa?
Huyu mjamaa amejenga pale gorofa ile.
Na hili shamba nilikuwa nataka ninunue loti.
Ununue loti, nani amekupatia ununue?
Eti anataka.
Mwenye hili shamba.
Sio mwana
Mwenye
Sasa huyu
huo.
shamba ndio nani?
anasema huyu,
Mwenye shamba ndio nani?
Mwenye shamba ndio huyu hapa.
wewe sizungumzi na wewe. Wewe chokora, wewe chokora, wewe chokora.
Huyu ni boss wangu, huyu ni boss wangu.
Mimi
Chokora.
Nyamaza wewe kijana.
sizungumzi na chokora. Ala.
Wacha kuita vijana wangu wa kazi eti chokora.
Aha.
Eh?
Nitawaweka ndani nyote.
Unakuja kwangu alafu unaniambia
Wewe kwanza mzee, wewe mwenye miwani wewe. Nitakuweka ndani pumbavu.
nani?
Blari Makadini.
Ndangile ndangile sasa nini?
Shetani mkubwa. Do you know how much I do you know who I am?
You.
Wewe naongea na wewe. Do you know who I am?
Achana mzee wewe, achana mzee.
Wewe kijana nitakuweka ndani wewe.
Achana mzee, nimekwambia.
Kijana nitakuweka ndani wewe.
Sitaki kujua maneno ya profesa hapa.
Kijana.
Sasa.